Naam, mtazamaji wa FGA TV, ni mwendelezo wa kile ambacho kimeweza kutokea pale jijini Dar es Salaam. Nazungumzia Tabata Sigara. Tumeona kulifanyika bonanza kubwa sana almaarufu Team White and Team Black. Sasa ni zamu ya makao makuu ya nchi na serikali, na pazungumzia Dodoma. Hapa na zinawakutanisha kati ya wafanyakazi wa Fountain Gate na wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika shule zetu za Fountain Gate Schools. Bonanza kama hili lilifanyika pale jijini Dar es Salaam, Tabata Sigara. Tuliona mambo yalifana sana sana kweli kweli, na ndani ya maandalizi haya tunaona watu wako na vibe kuelekea kwenye tukio hilo, na moja kwa moja na kameramani wangu tunasogea kwenda kuzungumza machache kati ya mengi kuelekea kwenye bonanza hili. Nini ambacho wanakizungumza kuelekea kwenye bonanza hilo? Yes, kama unavyotazama tuko hapa kwenye mikakati na mipango kuelekea kwenye bonanza hilo. Niko na timu White pamoja na timu Black. Niko na mwanadada mrembo hapa, kwanza nizungumze naye timu White. Njoo tuambie machache kati ya mengi kuelekea kwenye bonanza hili. Habari yako?
Nzuri, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Sawa, tumeona bonanza kama hili likifanyika pale Dar es Salaam kati ya wazazi pamoja na wafanyakazi wa Fountain Gate. Limekuja sasa Dodoma. Kama mfanyakazi wa Fountain Gate, kwanza umelipokeaje?
Nimelipokea vizuri.
Yeah, tuambie kitu gani ambacho unakiona kinaweza kujengeka kati yenu wafanyakazi pamoja na wazazi wa wale ambao ninyi kama walimu mnawafundisha.
Ambacho kinaenda kujengeka kwa sasa naona kama ni ushirikiano baina ya wazazi na walimu wa Fountain Gate Academy. Yani hii inatuweka pamoja, inatuweka pamoja hivyo yani.
Yes, inatuweka pamoja na inatufanya kuwa bora zaidi hasa katika kuendelea kwenye mustakabali mzima wa kuwafundisha watoto. Na bado naendelea kukusanya maoni na mawazo ya walimu ama wafanyakazi wa Fountain Gate Academy, wao wanazungumziaje swala hili? Kama unavyotazama bado shamra shamra zinaendelea hapa na academic yuko vizuri anazungumzia kuelekea kwenye tamasha hilo. Mkuu wa shule pia yuko hapa, niko na watu mbalimbali. Uncle D, naomba tuzungumze kidogo. Niko na moja ya walimu wazuri na bora kabisa ambao pia ndio naweza nikasema ni patroni wa hapa, yuko kwenye ubora mkubwa. Hebu tuambie Timu Blue, kwa nini mko na hamasa kiasi hiki?
Kwanza kama unavyoona timu white wengi vijana. Kwa hiyo timu black wajiandae kwa hilo. Cha kwanza tushachukua pointi hapo. Hatunaga kushindwa timu white.
Sawa. Kunaonekana mwamko umekuwa mkubwa baada ya Dar es Salaam kufanya, sasa imekuwa zamu ya Dodoma. Kitu gani unakiona kinakuwa kwenye ubora hasa mnapokutana na wazazi wa wanafunzi ambao ninyi mnawafundisha?
Cha kwanza mimi naomba niwaambie tu wazazi wajitahidi waje siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 9. Hamna kiingilio. Kiingilio ni kama unavyoona jezi, timu white kutakuwa na timu black. Kwa hiyo nawasihi sana wazazi waje kwa wingi. Tuunge undugu baina ya wafanyakazi na wazazi, wazazi na watoto, wazazi wenyewe kujuana. Hiyo inatuletea vizuri sana wafanyakazi.
Sawa, nimemaliza kwa timu White, sasa naelekea kwa timu Black. Ngoja nizungumze na timu Black na wao wanasemaje. Timu Black tuambie, unazungumziaje kwanza bonanza kwa ufupi tu?
Aisee, bonanza litakuwa ni la moto sana. Watu wajiandae. Tell your friend to tell your friend, kimewaka.
Sawa, tumeona pale Dar es Salaam, tumeona pale Dar es Salaam mambo yalikuwa hot zaidi.
Karibuni sana.
Dodoma mnasemaje?
Aisee, Dodoma ni ya moto. Sisi hatuzimi. Kama unavyotufahamu hatuzimi, hatuna show ndogo. Show ni show. Kwa hiyo wazazi, karibuni sana. Timu Black tumejipanga, jamani kujoin na sisi, karibuni sana. Timu White pia wapo. Kwa hiyo ushindani utakuwa ni mzuri. Parents Bonanza ya kibabe zaidi.
Sawa, sawa. Timu Black hao wamezungumza bado na balance pia. Timu Black, mzee wangu karibu sana tuzungumze machache kuelekea kwenye bonanza.
Asante.
Ya, hebu tuambie kuelekea kwenye bonanza hili.
Kama unavyotuona Team Black ndio yenyewe. Vibe letu ni la hali ya juu sana kulinganisha na Team White.
Kwa hiyo mtegemee mambo mazuri tu kutoka timu Black. Asante sana.
Sawa, tuambie machache tu kutoka kuhusiana na Bonanza. Kwanza linalohusisha wazazi na ninyi wafanyakazi ambao mnawafundisha watoto wao.
Aha, bonanza hili ni zuri sana, linaweka umoja wa pamoja, tuwe kitu kimoja kati ya wazazi na walimu pamoja na wanafunzi wao. Maendeleo ya mwanafunzi yanategemea ushirikiano wa hawa watu watatu, mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Mambo yanaenda kwa mazuri. Asante sana.
Sawa, hayo ni mbwembwe na tambo zinazoendelea hapa kati ya timu Black na timu White. Nini ambacho unakiona kuelekea kwenye mchezo huo? Basi tukutane tarehe 9 pale ambapo ndipo moto utawaka zaidi na mengi yataendelea kujiri. Hapa ni katika uwanja wa Fountain Gate Arena ama home ya mashamasha na shamra shamra. Yes.